Sherehe huku Wakenya wakijiandaa kwa shamrashamra za Krismasi za mwaka mpya. Vilevile serikali imejiandaa kuhakikisha kwamba usalama wa barabarani pamoja na sehemu za burudani zinalindwa sawasawa katika kaunti zote za Kenya. Mwanahabari wetu Lydia Mwachiru anatufungulia NTV Adhuhuri na taarifa hiyo kwa undani.
Akizungumza katika jumba la Harambee House hapa jijini Nairobi, katibu mkuu katika idara ya usalama ya ndani na utawala wa kitaifa Daktari Raymond Omolo amegusia kwamba wizi wa mabavu na madawa ya kulevya ni visa ambavyo wanavizingatia sana haswa katika msimu huu. Vilevile ameongezea kwamba wageni wanaotoka na kuingia nje na ndani ya nchi katika viwanja vya ndege na mipakani mwa Kenya watakaguliwa.
The number of people will be traveling is unusually high during this period. Now, road traffic accidents remain a leading cause of injuries and fatalities in our country. Yet, most of these accidents are caused by preventable human factors due to non-compliance with the traffic rules and regulations. And we have also deployed additional traffic officers to be on the roads so that then we also ensure free traffic flow.
Madereva wanaobeba abiria kupita kiasi wamepewa onyo, huku madereva walevi nao wakiamrishwa kupaka kichwa chao maji kabla ya kunyolewa, ikisemekana hali hiyo ya ulevi husababisha ajali nyingi barabarani. Na katika sehemu za burudani, mbuga za wanyama, sehemu za ibada na vituo vya utalii vya Kenya wameonywa kujitahadhari na magenge ambayo yatajitokeza kuibia watu simu na vifaa vingine vyovyote.
We have put a number of security measures in place to ensure that the safety and security of all citizens and visitors during this festive period is activated. Now, these measures include enhanced security coverage at the entry and exit points, including our airports and border crossings, hotels, shopping malls, public beaches, and tourist sites, the critical infrastructure installations, and central business districts in major urban centers. In terms of operational coordination, we are activating the National Multi-Agency Command Center at the Lang'ata Barracks to be supported by the regional multi-agency command centers as well as the county multi-agency command centers.
Zaidi ya polisi 10,300 wamepelekwa katika kila kaunti ili kudumisha usalama wa wananchi, huku Wakenya wakihimizwa kujichunga kwenye halaiki ya watu, vilevile kupiga ripoti kwenye kituo cha polisi kilicho karibu ili kuhakikisha usalama unakithiri katika kila eneo. Lydia Mwachiru, NTV.